Karibu tena katika simulizi mpya kabisa inayokwenda kwa jina la Nisamehe Mume Wangu, iliyotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri ninayekwenda kwa jina la LUSAJO OLAND. Napatikana kupitia simu namba 0652684407. Ningependa kukukumbusha usisahau kusubscribe. Twende pamoja. Hassan akiwa anakatiza katika dirisha la rafiki yake Dura, akasikia miguno ya mapenzi kutoka ndani ya chumba cha Dura. Kama unavyojua nyumba za Uswahilini bwana. Hassan akatabasamu na kuanza kutembea haraka haraka ili amuwahi mke wake. Alipofika mlangoni kwake, akavua viatu na kuingia katika chumba chake. Akamkuta mwanaye wa kiume akiwa amelala, akajisemea, jembe langu limelala. Lakini akagundua kuwa mke wake hakuwepo ndani. Akapata wasiwasi kidogo, akahisi huenda mke wake atakuwa hayupo mbali, lakini akakaa na kumsubiri. Lakini akiwa anamsubiri akakumbuka ile miguno na mirindimo ya mahaba aliyoisikia kupitia dirisha la rafiki yake Dula. Akachukua simu na kuelekea moja kwa moja katika uwanja wa meseji, kisha akaandika, Dula, mwanangu, naona mambo sio mabaya, nimepita hapo nje, da sema wewe mbwa upo kumaliza masista du. Alipomaliza kumwandikia Dula meseji hii akamtumia huku akitabasamu, akajua kwa jinsi Dula alivyo. Basi ilifuata meseji ndefu sana ya matusi pamoja na majigambo kama walivyozoea kuwasiliana. Alipomaliza kutuma meseji akakaa akimsubiri mke wake, huku akiendelea kucheza game kwenye kisimu chake cha kitochi kilichofungwa na rubber band ili keypad isianguke, akimsubiri mke wake kwa hamu sana mpaka inatimia saa 1 hivi, mke wake akawa bado hajafika nyumbani. Hapa akawaza kuelekea kumwangalia kwa rafiki yake Maimuna aliyekuwa akiishi nyumba ya tatu tu kutoka hapo, haikuwa mbali sana. Alipofika katika chumba cha Dura tena akasikia miguno ikiwa inaendelea, akajisemea, huyu mbwa yupo kumaliza masista duo Uswahilini. Akaelekea moja kwa moja mpaka pale ambapo Maimuna alikuwa akiishi. Akagonga, haikuchukua muda sana, Maimuna akawa ametoka. Oh, mambo vipi mamu? Akamsalimia na kumuita jina ambalo kama Maimuna alivyokuwa akipenda kuitwa. Shemela, shemela la dhahabu, kulikoni tena kwangu usiku huu? Karibu ndani. Maimuna akaongea huku akiyaweka vizuri maziwa yake yaliyofichwa na dera. Ah, nimekuja kumcheki mwenzio pale, naona nimefika kama nusu saa hivi limepita alafu simuoni, nikajua yuko hapa bwana. Hivi kumbe hajakuambia jamani Shem, kuna rafiki yetu ana shughuli kesho kutwa, wameenda kuchukua vijora Tandale hivi kwa Sister Harima. Da, hajaniaga, sema fresh, ngoja nimsubiri tu pale home. Hasani akamaliza kuongea na kushika njia kurudi nyumbani, lakini alipofika karibu kabisa na nyumbani kwake akaona ni kama kuna mwanamke akiwa ametoka ndani kwa Dura. Alikuwa akiingia katika nyumba aliyokuwa akiishi. Kutokana na giza hakuweza kumtambua vizuri, lakini akahisi labda ni mke wake nini. Akatembea haraka haraka mpaka koridoni, lakini hakuelewa mwanamke huyo alikuwa ameingia kwenye chumba gani hasa. Hasani akaingia katika chumba chake, lakini akamkuta mke wake akiwa ameshika ndoo ya maji, anataka kuelekea bafuni kuoga. Ulikuwa wapi Nasla? Hasani akamuuliza swali huku akimzingatia mke wake, na kabla hata hajajibu swali la kwanza akamtupia swali lingine. Na umeingia saa ngapi kwani? Mume wangu samani, nilikuwa Tandale kuchukua vijora vya shughuli, nikajua nitawahi, nimechelewa kidogo na hata hivyo sijaondoka muda sana. Hasani alipolinganisha maelezo haya na yale aliyopewa na mamu akajua Huenda itakuwa kweli. Aya, subiri kwanza mke wangu, utaenda kuoga kwanza. Hasani akawa akiongea huku akimvuta karibu mke wake, lakini mke wake akawa akigoma kabisa, aking'ang'ania kwenda kuoga kwanza, akidai ana jasho jingi mwilini. Au twende tukaoge wote, mwenyewe nimeingia tu alafu hata sijaoga. Hapa dhahiri hofu ikaonekana machoni mwa Nasra, akajikuta akitetemeka, sijui atakata vipi. Wakati huo Hasani alikuwa akitoa suruali na kuchukua taulo katika msumari uliokuwa umepigwa nyuma ya mlango na kujifunga. Muda huo huo ikawa kama bahati, walipokuwa wanataka kutoka, simu ya Hassan ikawa inaita. Aliyekuwa anapiga alikuwa ni Dura. Basi wakaanza kutaniana na stories nyingi mpaka Hassan akamruhusu mke wake akaoge kwanza. Ah, we mjinga utakufa wewe, Hassan akawa akimwambia na kucheka. Hamna bwana, sema kuna katoto kalijirengesha leo nikaona nikatolea uvivu. Sauti ya Dura ilikuwa ikisikika kupitia simu. Haya bwana, kuwa makini, ngoja mwenyewe nitishe na waifu wangu hapa. Hassan akaongea huku akimwaga Dura kuwa wangeonana kesho yake kazini. Mara baada ya Nasra kuoga akarudi chumbani, naye Hassan akaelekea moja kwa moja kuoga na kurudi. Wakaanza kupanda usawa wa milima pamoja, lakini siku hii Hassan akahisi mke wake hakuwa sawa kabisa, tofauti kabisa na siku zingine. Akamuuliza, upo sawa kweli? Najisikia vibaya, nahisi tumbo linaniuma. Nasra akajibu huku akiona aibu kumtazama Hassan machoni. Kila walipotazamana akakwepesha macho yake. Baadaye wakafanya yao wakalala. Asubuhi Hassan akaamka mapema sana na kujiandaa, akapitia geto kwa Dula ili kumchukua aelekee moja kwa moja katika mihangaiko yao ya kila siku. Akagonga kwa Dula na kuingia ndani, lakini Dula wakati huu alikuwa bado hajaoa. Ona sasa mwanangu, hata kujiandaa bado hujajiandaa. Haya, jipange chapu tuondoke. Hassan alikuwa akiongea huku akikaa katika sofa, lakini alipotupa macho juu ya kochi akaona kulikuwa kuna saa ya mke wake, akaichukua na kuitazama. Alipojiridhisha kuwa ni ya mke wake, akairudisha pale pale bila Dula kumuona. Tayari mapigo yake ya moyo yalikuwa yameanza kwenda mbio. Akaunganisha matukio, akaunganisha na lile hata tukio la jana kuwa mke wake hakuwa tayari kabisa kushiriki naye, na ni kama mke wake alikuwa ametoka ndani kwa Dura. Hapa akahisi huenda kuna jambo la ziada linaweza kuwa linaendelea. Akatoka mpaka nje akiwa ameongozana na Dura. Vipi mwanangu, mbona kama umechenji ghafla? Dura akamuuliza Hassan. Hassan akajibu, hamna, nipo sawa, hebu ngoja kwanza nirudi ndani kwangu pale chap, kuna mzigo nimechelewa kumwachia waifu, alafu nikukute mdogo mdogo, nikute unasogea mdogo mdogo, nitakufuata nyuma. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la LUSAJO OLAND. Asante kwa kuwa pamoja nasi.